Yote kwanza kwa hili pira iliyopigwa leo hapa na Biashara pamoja na Yanga, timu yako ni Yanga, imebuka na ushindi wa goli 2-1, ameondoka na pointi 3 leo. Nataka utupe kionjo kwanza. Tupe kionjo kwanza. Tupe ladha kwanza.
Muje muone mwangalie, muje muone mwangalie, si walisema wakajidai Yanga atatoka, kila hatua na nyakua zake pointi 3. Aga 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 aga. Wanasema unaona hii Yanga, hii Yanga ni Operation Dragon.
Mau umetuacha nzio hapo juu.
System Dragon. Unajua dragon ni nyama fulani hivi inayotema moto, nyoka. Yaani nyoka sasa, yaani nikiangalia mpira wa Yanga sasa hivi ni kama ile nyoka. Yaani kila kona ni moto, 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 moto. Unaona watoto kama Biashara kila siku anakuambia acha mtoto akupige kwanza. Akikugonga hivyo mchukulie tu.
Ukiwa unamaanisha nini?
Si ndio hivyo walikuja wakaanzisha kamoko. Kale kamoko ka dakika moja tu na wakatuingiza. Sasa pale tukawaangalia. Kutuliangalia unajua tuwafanzia nini sasa? Bazo hiyo kaelo.
Mimi mara nyingi huwa nakuona uwanjani. Wao unakuja kuangalia nani pale Yanga kwa sababu nasikia sikia tu wanajini.
Mimi ni Yanga afu mimi ni mwanamuziki wa Yanga. Sijui unanielewa. Mimi sina mmoja, mimi napenda wote, nawapenda wachezaji wote, viongozi wote, mashabiki wote wa Yanga kwa sababu pia wananipatia pia support. Mimi ni mwanamuziki, mimi ni mzee wa rumba, King of Rumba, na isitoshe Yanga naipenda sana. Leo naweza nikakwambia unaona ile goli la pili lile. Ile goli la pili ni penalty, lakini ile ni birthday ya Yesu Kristo. Birthday ya Yesu Kristo.
Sasa wewe mbona yeye ana zawadi hapa kwenye Boxing Day ukawaletea Yanga nao waje wafungue? Au umewaimbia nyimbo?
Na sasa hivi niko na nyimbo kali sana, lakini naona kama hapa Mafua FC kwa hapa, Mafua FC.
Mafua kwa ajili ya leo. Huwezi kuimba.
Watachukua.
Mbona sasa kama unawahofia watu si uimbe? Kidogo tu.
Wataiba.
Kidogo tu.
Yanga imara, timu ya wananchi. Wababe wa kabumbu, mabingwa wa kihistoria. Unaona? So kuna vitu fulani vitakuja.
Wewe hujaiachia rasmi?
No, hii inakuja kwenye, si unajua sasa hivi tunaanza mambo yetu ya uwanja. Si atuombe omba omba, lakini tunaingia kwenye system. System kwa sababu tuna hela. GSM ndio kila kitu baba lao. Watavaa wavae. Timu 15 zinakubali, wewe moko utafanya nini? Tunakuweka chini tu.
Kwa hiyo Jimmy, unawaambiaje sasa washabiki wenzako wa Yanga?
Naambia mashabiki wa Yanga tuendelee na kuvimba tu. Wewe angalia mechi zote. Yaani mechi ya Biashara, yaani sisi kwetu mechi yote inakuwa kama vile yani upande wa mashabiki wa upande wa Simba na Yanga. Yaani hakuna mechi tunachelewa, tunajaa. Angalia mimi Jimanzaka nilikuwa na show jana Mwanza. Sawa, nimepiga vila, natoka vila mara moja brrr, ndege niko hapa mpaka leo niko hapa na jezi yangu.
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana. Hapa tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana, tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Inaitwa Lwatan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.